Baba kweli hatupo naye, ni kweli amefariki leo jana usiku saa 7 usiku. Mara ya mwisho baba naenda hospitali, naenda kumpa uji na ndizi. Ndizi alikula kidogo, uji ndo alikunywa sana kama vikombe viwili hivi, unaona. Sasa mimi nilivyoondoka akaniambia basi itabidi urudi tukae wote tulale wote. Nikamwambia mimi nakuja kwa sababu pale Mwananyamala usiku kulala na mtu yoyote. Akaniambia basi sawa, nenda kafuatilia, ila nataka mtu aje kuniongezea damu. Nikamwambia sawa, mimi nitakuja. Lakini hapa na pale nikaamua kuondoka, nikarudi asubuhi saa 11 ndo naambia bwana babako nampelekea uji, babako amefariki. Ilikuwa inamsumbua maini, figo, bandama na damu ilikuwa 4, ilikuwa imeshuka sana. Mazishi tunazika saa 10 maeneo ya Keko, Keko huko ndo msiba ndo ulipokuwepo ndugu zake, ndo tumekaa nao chini, wakasema basi tunaombeni sisi ili tuweze kumsiba, tukamstiri ndugu yetu ili tuweze kufanya sisi tushakuwa ndugu. Nikamwambia sawa, sio mbaya, kwa sababu mimi ndo kutoa go ahead, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naishi naye, nilikuwa nakaa naye, kwa hiyo mimi ndo nilikuwa natoa go ahead bwana. Sawa basi, sio mbaya, kwa sababu kashafariki sasa, hatuna jinsi, hatuna budi, itabidi tumstiri tu ndugu yetu. Familia yake ilikuwa, familia ziko pande mbili, ilikuwa hiyo ya Bagamoyo, ya Bagamoyo ndio ilikuwa haina habari nayo. Hii familia ya Temeke tulikuwa tujui, ila mimi alikuwa ananiambia bwana, kuna brother yangu mmoja anaitwa Shahidi. Huyu Shahidi ndo mimi ndo naelewana naye, hata nikifa leo kesho kutwa mwambie Shahidi mimi ndo na nini na naye, mwambie hata yeye mwenyewe mshirikiane msiba wangu, mjue mnazika wapi. Basi nikamwambia sawa, inshallah. Basi mimi kama hivyo basi babangu nikamwambia Shahidi ndo nilikuwa nawasiliana na ndugu zake. Kwa hiyo ndio hivyo wamekuja kutuomba, sawa, tunajua mzee alikuwa kwenye mikono yenu, ila tunaomba kwamba tukamzike Temeke, maana huyu dadake yupo. Nikamwambia sawa, kama hivyo basi sawa, sisi tumekubaliana. Na mimi mwenyewe nilikuwa na mamangu mzazi. Kwa hiyo ndio hivyo, nilikuwa namuuguza sana sana sana. Ndio hivyo, sema ndio Mungu akupenda.
Mwaka huu nisipofanya kazi na Diamond, he baba mzee wa Mjegeje, nashika Mjegeje nasema nao, Zuchu za kichwa, Mbosso za kichwa, Mama Dangote. Ipo mimi jamani, nikiingia Bongo namna hivyo watu si watadate hivyo, watajua nimetoka Yemen au nimetoka Saudi Arabia. Lakini maneno Kamisi Mwambasa. Oye oye oye. Mimi ndio yule yule mzee wenu, mzee wa Mjegeje za kichwa. Za kichwa. Za kichwa Oysterbay. Nazi Mmoja. Kariakoo. Oye oye oye.
Wanajeshi wapi?
Ukonga. Mimi siku moja nimepita nimelewa pale.
Eh. Eh.
Baba we.
Eh.
Nasikia mnaitwa, "Oya, nyie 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 John John John."
Eh. Eh.
Mimi nikaona hawa kama wezi wanapitaje, si mimi twendeni tu bwana, hamna kuitika hapa.
Eh.
Waje wao.
Eh.
Wamekuja na mikwaju mwanangu. Wanapiga kwenye matako hapo, mimi sigeuki wala nini, mimi kwanza naongeza mwendo, tunaambia mimi naenda stendi bwana. Hapa hamna stendi. Wanacharaza tu, wanacharaza tu, nikasema mimi sigeuki. Nyie pigeni mpaka mseme basi, lakini mimi sisimami, mimi naenda tu. Kweli bwana, mimi nikatoka na mbio kabisa nikawaacha. Kwa hatari kitu gani? Basi njoo leo uwanjani utoe kitu na Nasra naye akupe kitu mpaka kusasa na majaji wetu akina Mjegeje wawe watu. Hii ni bomba mbaya. Mimi mwaka huu kama sijalala na Simba, he baba mzee wa Mjegeje, najishikia Mjegeje, najipa za kichwa, za kichwa, za kichwa. Lakini nikilala na Simba, he baba mimi mwenyewe mwanangu nawaacha.
Twende. Twende.
Oyo oyo oyo.
Twende kwa Simba yule pale.
Mbwi mbwa.
Twende sasa.
Imeisha hiyo.
Maisha King
Imeisha hiyo. King, eh?
Falme of
King. Ni.
Karibu kamba.